Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza rasmi kuwa jimbo la uchaguzi la Longido mkoani Arusha liko wazi baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali rufaa ya kupinga hukumu ya kesi ya uchaguzi jimboni humo. Mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Uchaguzi NEC Kailima Ramadhan amezungumza na TBC kwa njia ya simu na kusema hivi sasa tume hiyo inasubiri taarifa rasmi kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya kuanza kwa taratibu za uchaguzi mdogo.
Mahakama ya Rufaa kutupilia mbali rufani ya aliyekuwa mbunge wa Longido ni kwamba kwa mujibu wa sheria sasa kifungu namba 37 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinasema jimbo likiwa wazi inatakiwa lijazwe si chini ya siku 20 na si zaidi ya siku 50. Kwa hiyo sasa kwa mujibu wa kifungu namba 37 kifungu kidogo cha 3 ni kwamba sasa Mheshimiwa Spika anamwandikia barua mwenyekiti wa tume kumtaarifu kwamba jimbo liko wazi. Kwa hiyo na sisi likishataarifiwa tu zisiwe chini ya siku 20 wala zisiwe zaidi ya siku 50. Sasa tume imetoa ratiba kwa vyama vya siasa ya utaratibu mzima wa kujaza ile jimbo. Utaratibu wa kujaza jimbo lile ni kufanya uchaguzi mdogo. Kwa hiyo tutavitaarifu vyama vya siasa siku na wakati ambao fomu zinatolewa, ratiba ya uchaguzi kwamba lini kunafanyika masuala ya uteuzi, lini inatakiwa afanyike kampeni na lini siku ya kupiga kura. Kwa hiyo harakati zote hizo zitafanyika baada ya Mheshimiwa Spika sasa kwa mujibu wa kifungu namba 37 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kumtaarifu kwa barua mwenyekiti wa tume kwamba sasa nafasi ya jimbo la Longido iko wazi baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali rufani ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Longido baada ya kuvuliwa.
Na sasa tuelekee mkoani Dodoma.